Mwanza tumepata bahati, mkutano wa tatu wa mwaka wa chama cha watafiti na wabunifu wanaosimamia management ya utafiti na ubunifu, kwa maana ya watafiti wenyewe, lakini ambao wako kwenye sekta vile vile ya ubunifu wa kupata masuluhisho mbalimbali ya changamoto za kimaendeleo, wanakutana hapa Mwanza. Na kubwa watakalojadili ni jinsi gani kuona utafiti, ubunifu utaunganishwa na maendeleo kwenye nchi zetu, na jinsi gani unaweza kuwa practical. Unajua, kwa wakati mwingi tafiti zimekuwa kama haziunganiki na mazingira halisi yaliyoko kwenye changamoto za jamii. Kwa wanachotaka kuona hapa ni jinsi gani wanaweza wakajadiliana na kuona watasaidia vipi kwa kushirikiana na serikali na wadau wengine wa maendeleo kufanya tafiti ziwe zinahusika moja kwa moja na maendeleo ya kijamii na kiuchumi ya jamii zetu za Afrika Mashariki. Na kuna nchi takriban 8 ambazo zimeshiriki. Kwa hiyo mimi nimefungua kwa niaba ya Profesa Joyce Ndalichako, waziri wetu wa elimu, ambaye alishindwa kuja, lakini imekuwa fursa kubwa mkutano huu kufanyikia Mwanza. Na mimi nawatakia kila laheri kwenye maazimio yao na mikakati yao. Mkoa wa Mwanza si kijiji. Mkoa wa Mwanza tuko Tanzania. Tanzania iko kwenye kanda hii ya mashariki ya Afrika. Kwa hiyo watafiti wetu bahati nzuri ndio wamekuwa wenyeji kupitia Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na kutoka kwenye taasisi zingine za utafiti na ubunifu. Lakini mimi naamini kwa hilo tu kufanyika Tanzania lazima kuna kitu tutapata, kwa sababu kwanza watafiti wetu watatoka hapa na uzoefu wa wenzao kwenye nchi zingine wanafanya nini. Lakini mwisho wa siku kama serikali tunajua utafiti utakuja, kwa sababu serikali yetu ya awamu ya 5 imeweka mkazo mkubwa sana kwenye kuona jinsi gani tafiti zinaunganika na kupata suluhisho la changamoto za kijamii kimaendeleo. Kwa hiyo mimi najua kwa namna moja au nyingine tutafaidika.
Mimi naitwa Dr. Alfred Sebahene, ni mhadhiri na kaimu mkurugenzi wa utafiti, ubunifu na huduma za kiufundi St. John's University of Tanzania kule Dodoma. Lakini niko hapa kwa ajili ya mkutano huu wa EARIMA kama mwenyekiti wa EARIMA kanda hii ya Tanzania. Na kama ambavyo mmesikia katika mazungumzo yetu ya awali, EARIMA ni ya East Africa, lakini tunazo branch mbalimbali za ngazi ya kitaifa. Sasa mimi ninaongoza hiyo ngazi ya kitaifa kwa kushirikiana na wataalamu watafiti wengine kutoka vyuo vikuu vingine Tanzania, na hasa pale ambapo ni makao ya sasa hivi ya EARIMA kwa ukanda huu wa Tanzania, University of Dar es Salaam. Tafiti zinazofanywa na EARIMA kwa chapter ya Tanzania ni tafiti ambazo ziko katika maeneo mbalimbali kulingana na uwepo wa vyuo vikuu na taasisi mbalimbali za utafiti hapa Tanzania. Kwa hiyo kwa mfano kuna wenzetu wa TAFIRI ambao wao wanahusika zaidi na maarifa na taaluma ya majini, wakiangalia swala zima la mambo ya uboreshaji wa samaki na viumbe vingine katika maziwa yetu, na wao kazi yao kubwa ni kuangalia ni kwa namna gani sasa tafiti hizo zitaboresha maisha ya mwanadamu na maendeleo ya Tanzania kwa ujumla. Ukija sehemu nyingine ambazo ni vyuo vikuu vingine kama kwa mfano St. John's University of Tanzania, zipo tafiti za biashara, zipo tafiti za mambo ya famasia, mambo ya madawa, tafiti za uuguzi, mambo ya tiba, na pia tafiti za elimu na theolojia pia. Kwa hiyo inategemea unazungumzia chuo kipi. Tunafanya mambo mbalimbali, lakini EARIMA Tanzania chapter kazi yake ni kuratibu na kuangalia tunashirikiana vipi katika utendaji huu. Changamoto kubwa ambayo inaathiri tafiti nyingi kwa sasa ni ukosefu wa rasilimali fedha. Rasilimali fedha. Hiyo ni changamoto kubwa ya kwanza. Lakini changamoto ya pili ni ujuzi na maarifa katika ufanyaji wa hizo tafiti, uendeshaji wake Lakini pia mipango ya ubunifu na kuangalia ni kwa namna gani tutapiga hatua. Ndio maana kama ambavyo mmeona tunashirikiana na watu mbalimbali kutoka nje ya Tanzania na sehemu nyingine kubadilishana uzoefu na kuona ni kwa namna gani tutasogea mbele katika kuhakikisha kwamba tafiti zetu zinazaa matunda kwa ajili ya maendeleo ya nchi na maendeleo ya mwanadamu kwa ujumla.
Mimi naitwa Profesa Bonaventura Rutinwa, nimemwakilisha makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ambayo ndiyo secretariat ya chama hiki cha watafiti walioko katika taasisi za elimu ya juu na utafiti. Kama alivyosema mkuu wa mkoa, chama hiki madhumuni yake kwanza ni kuendeleza utafiti, lakini na kuhakikisha kwamba utafiti unakuwa chachu katika kuchangia maendeleo ya nchi ambazo ni wanachama. Chama hiki kina wanachama kutoka katika nchi zote za Afrika Mashariki na pembe ya Afrika. Chama hiki kilizaliwa kutokana na mradi ambao ulikuwa unaendeshwa katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Sisi kama Chuo Kikuu cha Dar es Salaam tunajisikia fahari kwamba hiki chama sasa kimeweza kusimama chenyewe na sasa hivi kinachangia maendeleo ya nchi, na matarajio yetu ni kwamba hii ambayo ni mkutano wa tatu wa chama hiki utakuja na maazimio, lakini vile vile watafiti walioko hapa watabadilishana maarifa ambayo wameyapata kupitia tafiti mbalimbali zinazofanyika katika vyuo vyao. Mikutano miwili ya awali ilifanyika mjini Kampala. Huu ndio mkutano wa kwanza kufanyika nchini Tanzania. Maazimio tunayotarajia yanaendana na ajenda iliyopo, na ajenda kuu ya mkutano huu ni jinsi ya kulink, kuoanisha utafiti unaofanyika katika taasisi na mipango ya kimaendeleo, ya kiuchumi, ya kiteknolojia na kijamii katika nchi. Kwa hiyo tunatarajia maazimio yatajikita katika kuhakikisha kwamba utafiti unaofanyika haubaki katika taasisi zilizofanya utafiti. Kwanza utafiti wenyewe utakuwa informed na mahitaji ya jamii, na baada ya hapo utatumika kutatua matatizo na changamoto za jamii.
Kazi yangu ni kukuhabarisha. Jiunge na ripota wako Millard Ayo na upate habari zote. Install app ya Millard Ayo inayopatikana kwenye Android na iOS kwa jina hilo hilo la Millard Ayo. Utapata notification kila mpya inapoingia, kuanzia za mastaa, siasa, michezo na mengine ya dunia.